Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 10 2018. Tunaongozwa na masomo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 12 na mstari wa 14 mpaka 16. Somo la Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 57 mpaka 62. Tusikilize somo la Injili. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, "Nitakufuata kokote utakako kwenda." Yesu akamwambia, "Mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake." Akamwambia mwingine, "Nifuate." Akasema, "Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu." Akamwambia, "Waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukatangaze ufalme wa Mungu." Mtu mwingine pia akamwambia, "Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawage watu wa nyumbani kwangu." Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wewe na mimi kama wabatizwa ni wafuasi tayari wa Bwana wetu Yesu Kristo na tumeshamkubali Kristo. Lakini ni kwa kiasi gani tuko tayari? Tumesikia mfano wa watu ambao walidai wanataka kumfuata Yesu. Mmoja anasema nakufuata, lakini niruhusu kwanza nikamzike ndugu yangu. Wa pili anasema nitakufuata, lakini niruhusu kwanza nikawage ndugu zangu. Unaona, wanapenda kumfuata Yesu, lakini si kwa wakati huo kuwa tayari, bado wamalize makando kando fulani. Lakini Yesu kabla ya watu hao kumwambia hivyo, aliwapa waziwazi yeye ni mtu wa namna gani. Yeye ni Mungu, lakini ni Mungu mtu. Na alisema yeye hana mahali pa kulala, hana mahali pa kukaa kimsingi. Anasema ndege wana mahali pa kukaa viota, mbwa mwitu wana mahali mapango mahali pa kulala, lakini yeye hana nyumba. Alikuwa wazi kwamba wafahamu wanapomfuata wataenda kuishi maisha ya namna gani. Nikuulize wewe, ulibatizwa ukamfuata Yesu, lakini unamfuata kiasi gani? Unajitoa kamili kamili au mguu mmoja nje, mguu mwingine ndani? Mara nyingi Ukristo wa watu wengi, pengine wanaweza wakawa wachache pia. Unaweza kukuta mtu siku za kawaida ni Mkristo wa nje ya kanisa, Jumapili anaingia kanisani ndiyo Mkristo kamili. Au mwingine anasema anamfuata Kristo, lakini bado anachanganya na vitu vingine, ushirikina, anachanganya na mambo mengine, hajitoi kabisa kabisa. Au umebatizwa, umepata sakramenti kadhaa, ndoa na kadhalika, lakini humfuati Yesu kama inavyotakikana. Je, wewe uko tayari kumfuata Yesu? Kama bado una sita sita au umemsahau Mungu, muombe msamaha na Mungu ni mwenye rehema nyingi na upendo Mungu mwingi, atakuinua tena na uwe mfuasi wake. Nikutakie neema na baraka na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.